Amani, bustani ya amani.
Karibu sana barafiki yangu.
Eh.
Mupenda Zamiri karibu.
Tunakaribia.
Bamasta. Iko sala journal bakuyela sike.
Basi elastike tu.
Ah ah, ungisema kama maisha tugeukia buchungu. Eh, Magnifique.
Oui.
Vraiment nisaidie nipatie deux bières ya baridi. Ndakulipa mwisho wa hii semaine.
Ah, hakuna shida.
Ah, hapana. Deux bières tu. Magnifique. Ungeongeza kwengine chupa mbili ku konte yangu. Juu inafaa kujipatia pole. Ai, ai.
Mungu wangu. Bikwa Zamiri. Nini mia wao? Nini kukichwako?
Acha kusema Magnifique.
Nani walikulumiza hivi banduku? Munionee?
Si ni juu ya bale Magnifique.
Banani?
Bale bakutokea kule ngambo. Zile nyama ya pori.
Nini?
Si ni bale bakimbizi bakule kwabo muchoma. Bale ndio benyewe walianza ugomvi pale kisima ya maji safi yenyeko karibu ya kampi ya barefugee.
Walikuwa ba mingi.
Kisha mie na bengine ba jeune bazaliwa ya hapa tukabazogelea kuwauliza ni nini haiendeki. Mimi nakwambia Magnifique, baliturukia sa vile mambwa mwitu.
Kia maana na hivi walikuwa ba mingi.
Si karibu banikate kichwa.
Hey, unakoma
Yo.
Unasikia?
vile njo mzuri unasikilia kumri yako.
Muchoma.
Unasikia?
Ningelikuwa hata pale. Yo, badugu yangu wakimbizi walifanya mzuri sana kukupatia fundisho ya kweli wewe na bandugu yako wenye tangia zamani mnashikamataka sawa nye njo muliumbaka dunia na kupenda kukuwa na vamia butajiri yote ya hii jimu
Kia. We Muchoma, fungele kinywa wako mbio yenye kwa nuka mabronchette ya mobichi.
inanuka.
Wende uulize na kujulisha kama ile kisima iko kubudongo yetu tangia mababu ya mababu zetu.
Budongo yetu.
Na nyie bakimbizi bakuyakuya bapenda vya bure, hamuna hata droit kwa ile kisima, hamupashi hata isogelee.
Na ingine ujue wewe Muchoma. Shi tulishajua nia yenu ya kubakia huku ni juu ya kuvuruga hali ya maisha ya batu ya hii mwingine yetu yenye mko mnapenda muvamii.
Oui.
Na hili ndio kwa tabia yenu ya kila siku tulishabajua.
Pale ndio mnadanganyika ba master. Shiba mbabu zetu walitufundishaga kamere kisima ya maji enye muko mnawazia ni yenu ilitokeaka kwetu, bakaivukisha tu huku ngambo tangia zamani sana.
Nini?
Ile kisima ni yetu shie,
Mtatosha wapi?
Nyie mtatosha kisima wapi?
ni yetu nebaleze
Ile ni yetu.
Maji inaweza vuka kule kungambo ya kwenu kuya huku.
ya
Munatia fujo bwana.
Papa, mtatosha kisima wapi?
Binakuwa nini tena nawaendekea?
Hapana, na exagere.
Eh?
hapana.
Ah ah. Nyie mnajua shida yenu. Nikona kila upande nafikiri kama bote benye yuko na sheria na bote balifo banasikilikana. Eh? Ila Mungu nibambie. Ata munafanya nini? Historia ya kisima iko nguvu sana kuelewa leo. Si munaona? Zaidi ya miaka 100 ilishapita. Eh bwana, barafiki yangu, ya maana ni kuheshimu penye upande yote iko nasema. Ile tu njo inaweza kuwa mwendo ya kwanza kuelekea kwa masikilizano. Barafiki yangu, kinyume ya ile, mimi nabaambia kweli. Hii mabishano itaendelea, itaendelea na haitaishaka hata. Mnakumbuka? Sio vile bale balitaka mizozo na vidonda hivi ndani mwa hii region. Si ndio shaka shindwa aisha?
Sasa Magnifique, kama mimi nakuelewa mzuri, manake wewe unatushauria tubakie kimya, tufunge mikono, tuache hapa bavamizi baendelee kujitwalia mali yetu yote.
Ah, hamunisikie mzuri.
Eh?
Eh? Mimi nabashauri ya njoo hivi. Ya maana ya kufanya ni kujitoa na kukuwa tayari kusikiliza historia za wengine. Eh? Kusikiliza uchungu na udhaifu ya wengine pale ya kubakilia na kutukanana. Kwa maana maneno mbaya haina maana.
Kisima.
Mwangalie kwa mfano, eh? Mkikamata tu hatua ya kuikala pamoja muongee kikweli kabisa. Na kwanza mko na avantage.
Avantage gani?
Zaidi kuna mko na vitu vya mingi vya mnachangia.
Vitu gani?
Sawa vile maisha mnachangia pamoja, sawa vile kisima ya mai na kadhalika. Eh bwana, barafiki yangu, mkielewa mambo mimi namaliza baambie. Eh? Pale mnaweza fikia kupata solution pamoja hata kama historia zenu ziko mbalimbali.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.